Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari kwamba Amr ibn al-As toka amesilimu ameshindwa kula, ameshindwa kulala, analia tu, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri Amr ibn al-As aletwe mbele yake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno matatu haya, akamwambia: ya Amr, ama alimta anna al-islama yahdi ma kana qablahu, ewe Amr, wewe hujui kwamba mtu anaposilimu Uislamu inafuta madhambi yote ambayo mtu alikuwa anayafanya kabla hajasilimu. Unapomwona mtu anapiga shahada hapa msikitini au mahali popote pale anasilimu, huyu mtu anarudi kama alivyozaliwa, mweupe kabisa, hana hata doa moja ya madhambi. Alislamu yahdi ma kana qablahu. Kisha Mtume akamwambia, wa anna alhijra tahdi ma kanat qablaha, ibada ya hijra, hijra inafuta madhambi yote ambayo mtu alikuwa anayafanya kabla hajakwenda hijra. Kama sahaba walivyohama Maka kwenda Madina, hawa wote walifutiwa madhambi yao wakarudi kama watu wadogo. Leo mtu anahama na dini yake, anahama na heshima yake, anamtafuta Mungu, anahama ile mji aliyokuwepo kwa sababu ni hatari yeye kuwepo pale kwa uhusiano wake na Mungu wake.